Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Nisomee Zaburi 43 mstari wa 4.
Zaburi 43:4 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu wangu, aliye furaha yangu na shangwe yangu.
Ndiyo.
Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu.
Sema narejeza njia zangu za kukalia. Andika kichwa cha somo, madhabahu iletayo furaha na shangwe. Andika madhabahu iletayo furaha na nini? Na shangwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna nguvu yeyote inayoweza kutokea bila nguvu ya madhabahu. Madhabahu ni kama kitovu kwenye wokovu. Ili mradi ni mwanadamu, uwe mwanaume uwe mwanamke, lazima uwe na kitovu.
Ndio.
Sasa kwenye wokovu madhabahu ni kama kitovu.
Ndio.
Yaani huwezi ukatenganisha madhabahu na wokovu.
Kabisa.
Utaomba unapotaka, nyumbani kwako utaomba, wengine wanaenda kuomba mlimani,
Ndio.
wengine si kwenye maziwa, wengine kwenye mapori, vyovyote vile, lakini mwisho wake lazima urudi kwenye madhabahu.
Ndio. Ndio.
Madhabahu ndiyo upatanisho pekee unaoweza kuleta furaha kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Anasema hivyo nitakwenda madhabahuni. Ninapokwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu.
Ndio.
Yaani hiyo furaha na hiyo shangwe unaipata kwenye madhabahu.
Amina. Amen.
Hakuna nguvu kama nguvu iliyo kuu ambayo ipo kwenye madhabahu. Kwa nini madhabahu ina nguvu? Madhabahu ina nguvu kwa sababu inabeba maombi ya kila mtu.
Amina.
Vile unavyoomba hapa, unakemea wachawi, unakemea nguvu za giza, unakemea magonjwa, unakemea umasikini. Vile unavyoomba, zile sauti zenu, ile pumzi zenu, moja kwa moja zinabaki kwenye madhabahu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Huwa naambia hichi kitu watu mara nyingi sana. Nyumba ikijengwa vizuri, afu mule ndani kukawa hakuna watu wanaoishi, ile nyumba inaharibika. Kwa nini inaharibika? Inaharibika kwa sababu haina pumzi ya watu.
Ndio.
Ndio maana hata unapojenga nyumba yako nzuri, lazima watu waishi, wakae ndani ya ile nyumba, ili ile nyumba iendelee kuwa na pumzi, ili kuwa ipate pumzi ya watu au ya mtu.
Ndio maana hata kama nyumba haina mtu, basi uweke hata mlinzi, angalau ipate hata pumzi ya mtu. Usipofanya hivyo, ile nyumba inachakaa, inaharibika.
Ndio.
Kwa sababu hata nyumba inahitaji pumzi ya mtu.
Ndio. Amin.
Sasa madhabahu ina nguvu zaidi kwa sababu ina pumzi ya watu wanaoomba.
Amen.
Amina.
Ina pumzi ya watu wanaoomba.
Amina.
Yale maombi yako ulioomba hauendi nayo, yanabaki madhabahuni.
Ndio.
Ndio maana lazima kwenye madhabahu mema yawe mengi zaidi kuliko mabaya.
Ndio.
Ndio maana lazima kwenye madhabahu mazuri yawe mengi zaidi.
Amen.
Kwa nini? Ili yawe na nguvu zaidi. Mtu anaposhuhudia nimepokea uponyaji, nimefunguliwa, madhabahu inabeba pumzi ya uponyaji na uzima.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Nataka utambue jioni ya leo ya kwamba madhabahu ndio furaha na ndio shangwe yako.
Ndio. Amina.
Kila mtumishi aliyeonekana ana nguvu kwenye Biblia, chanzo ilikuwa ni madhabahu.
Amen.
Musa alikuwa na madhabahu. Na kuna wakati Musa alienda, alikuwa mahali maalum ambapo aliomba siku 40.
Ndio.
Aliwahi omba maombi ya siku 40 mchana na usiku, maombi ya siku 40 ya utakaso, alafu kuna yale maombi ya siku 40 ya kupokea amri. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 17 mstari wa 15, wana wa Israeli hawakuweza kufunguliwa, ilipasa madhabahu, Musa ajenge madhabahu ili wana wa Israeli wapate kufunguliwa. Unapoona au unaposikia au unaposoma maandiko matakatifu kwamba Musa alijenga madhabahu, maana yake sio yeye peke yake, yani alikuwa anajenga madhabahu kama nyumba yake. Maana yake yeye na watu ambao Yesu alimpa mikononi mwake walijenga madhabahu, lakini madhabahu ikaitwa madhabahu ya Musa kwa sababu yeye ndio kiongozi.
Amen.
Kwa wana wa Israeli wote walijiungamanisha na Musa ili wapate kuokolewa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikupe siri nyingine.
Ndio.
Kinachonitofautisha mimi na wewe ni kwamba mimi Yesu amenitengeneza kuwa madhabahu kwenye maisha yako.
Amen.
Hiyo ndo kitu nilichokuzidi.
Amina.
Na mpaka mtu afike kiwango cha kuwa mtu madhabahu, lazima uwe mbeba maono.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lazima uwe mwanzilishi, lazima uwe mtu ambaye ulimsikia Yesu ukaanza kutembea na Yesu.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Lakini kupitia Musa akapatikana Haruni, akapatikana Yoshua, na wote walikuwa na nguvu.
Amen.
Lakini chanzo alikuwa ni Musa. Sema amen kubwa.
Amen.
Nisomee sasa pale.
Kutoka 17:15 unasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi.
Akaita Yehova
Nisi.
Ukisikia mtu anasema mimi namuomba Mungu Yehova Nisi, mwambie unamuomba Mungu wa madhabahu ya Musa. Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Ukisema Yehova Nisi, maana yake unajipatanisha na madhabahu ya Musa.
Amina.
Sasa leo kwa kifaru wa Yesu umejiunganisha na madhabahu ya uzima na amani.
Na
Kwa hiyo usema naenda kwa kuhani kifaru, maana yake unasema naenda madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Huo ndio upatanisho.
Ndio.
Hiyo ndo maana.
Kabisa.
Hiyo ndo nguvu.
Amen.
Huo ndio uweza.
Amina.
Hiyo ndo mamlaka.
Amen.
Kwa hiyo hata kipindi cha Nuhu, fungua Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Kipindi cha Nuhu. Wengine wanasema Noa, Nuhu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaona kipindi cha Nuhu au cha Noa. Halo?
Amen.
Mungu alichukizwa na watu na walimdhihaki wakati Nuhu anajenga safina.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Dhihaka za wanadamu hazitaweza kukoma wala kuisha. Kama vile neno la Kristo anasema maskini hawatakoma. Japokuwa nakuombea wewe usio maskini.
Amina.
Lakini maskini hawatakoma. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Watoe kwa ajili ya wale wasio nacho.
Amina.
Kwa tunaona Nuhu wakati anajenga ile safina, walimdhihaki, wakamcheka, wakamdharau, lakini tunamuona Nuhu alibeba maono, alijua wito wake. Kwa yeye hakuangalia watu, yeye aliendelea kujenga safina.
Ndio. Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Hata mimi kuhani siangalii watu, naangalia kusudi ambalo Yesu ameniagiza, ndo nalisimamia nalo, ndio nalotembea nalo.
Amen. Amen.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Hello?
Amen.
Hata wewe kwenye wokovu, ukiwa na wokovu wa kuangalia ndugu zako utachoka mapema.
Amina.
Si kila ndugu anafurahia. Si kila rafiki anafurahia.
Ndio.
Wengine mpaka wazazi, sio kwamba wanafurahia.
Ndio.
Wengine mpaka watoto wao. Hello?
Amen.
Sasa mama hatukuelewi, sasa baba hatukuelewi. Watoto wanakugeuka. Si kila mtu anaweza kukuelewa.
Ndio.
Lakini anza kujielewa wewe kwanza.
Amen.
Anza kujitambua wewe kwanza.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Nuhu ni mfano mzuri wa watumishi waliokuwa wanajitambua.
Ndio.
Watu walikuwa wanafanya yote. Walikuwa wakila na kunywa, wakiolewa, yani shughuli zote zikiendelea. Lakini Nuhu yeye anaendelea tu kujenga. Yeye anaendelea kujenga. Yeye anaendelea kujenga. Pengine walimcheka wakamwambia, wewe umeacha kufanya biashara unagonga gonga hiyo mbao yako. Akasema hakuna tatizo. Yeye anaendelea. Ila gharika ilipofika, walienda kugonga kwenye ile safina, na Nuhu akawaambia, mimi sina uwezo tena, hata mlango wenyewe sijafunga mimi.
Ndio.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Tunaona Nuhu alipotoka kwenye safina. Hichi ndo kitu nataka Wakristo wakielewe.
Amina.
Yani kile kiwango cha watu kujua aina ya madhehebu na makanisa, tuondoke huko tuje kwenye kiwango cha kuelewa madhabahu.
Amen.
Kiu yangu nataka watu waelewe madhabahu.
Amina.
Mtu akishajua nguvu ya madhabahu, mengine ni rahisi.
Ndio.
Hata mtu akiombewa kupokea ni rahisi, kufunguliwa ni rahisi.
Amina. Amen.
Tunamwona Nuhu alipotoka kwenye safina baada ya gharika kuisha, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20.
Amina.
Nisome pale. Angalia Nuhu alifanya nini pale, eh?
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Nuhu akamjengea Bwana Yesu madhabahu.
Akajenga madhabahu. Yeye alipotoka kwenye safina alijenga madhabahu.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi.
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi.
Na katika kila ndege aliye safi.
Kila ndege aliye safi.
Akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Akatoa sadaka ya kuteketeza juu yake.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ni hivi, ukijua nguvu ya madhabahu,
Amen.
huwezi kuacha kuwa mtoaji. Kwa sababu huwezi ukatenganisha. Huwezi ukafanya nini? Yaani huwezi ukatenganisha madhabahu na utoaji.
Ndio.
Yaani madhabahu inaenda na utoaji.
Amina.
Yaani you can't separate it. Ni kama vile ambavyo una mikono miwili, lakini huo mkono mmoja uko wapi? Si kwenye mwili wako.
Ndio.
Mkono wa kushoto uko kwenye mwili gani?
Wa kwangu.
Mkono wa kulia Kwa hiyo madhabahu na sadaka huwezi kutenganisha.
kwenye mwili wangu. Ndio.
Kwamba mimi nataka maombi, sitaki kutoa sadaka. Vinaenda pamoja.
Amina.
Ndio maana watu wengi hawajui namna ya kupokea vitu vya kiroho. Kwa maana gani? Unakuta wakati mwingine watu wengi wanajua kufunga, lakini hawajui kufunga na kuambatanisha dhabihu zao, sadaka zao kwa ajili ya maombi yao.
Amina.
Lazima usindikizie maombi yako. Yaani maombi yako yasiende kibubububu.
Ndio.
Sema amen. Ni kama vile ibada haiendi kibubububu. Ndio maana baada ya neno unamtolea Yesu sadaka.
Amen.
Maana yake hakuna madhabahu bila nini?
Bila sadaka.
Sema amen kubwa. Kwa tunamuona Nuhu alipojenga madhabahu akatoa sadaka safi. Mwambie mwenzako sadaka safi.
Sadaka safi.
Mwambie sadaka safi.
Sadaka safi.
Ila tunaonaga hata madhabahuni. Yaani mtu anaenda dukani anapeleka 1000 yake au 3000 yake au 2000 yake, imechakaa. Yaani kule dukani wameikataa, imetoboka toboka. Sasa ukienda hata kwenye daladala conductor anaikataa. Sasa ndo unakuja hapo na unafunika macho vizuri, ndo umeikamata, halafu unasema Yesu nifungue kwenye uchumi. Wewe. Hey, nifungue kwenye uchumi na una noti imetoboka. Yaani uchumi wako unakwenda kutobolewa hivyo hivyo. Ndio maana ya kwamba toa sadaka iliyo safi.
Ndio.
Wewe unatoa sadaka ambayo hata huko nje wameikataa, ndio unaikimbiza madhabahuni. Bora ungepeleka benki kuu wakubadilishie. Halo?
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mheshimu Yesu. Yesu ni zaidi. Madhabahu ni zaidi ya jambo lolote.
Amina. Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kama huwezi kwenda kwa baba mkwe au kwa mama mkwe. Mimi nimezoea hivyo, japokuwa huku sasa tumeongeza lugha kidogo, mkwilima. Unaweza kwenda kwa mkwilima. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe unajua unaenda kutoa nini? Kuna kitu huwezi kutoa kwa mkwilima. Hata kama unacho hicho hicho unaona aibu. Unaona aibu. Ikiwa kwa wanadamu kuna vitu tunaona aibu kutoa, kwa Yesu
Ni zaidi.
Madhabahu Ni zaidi.
Ni zaidi. Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Tunamuona Nuhu alitoa sadaka safi, alijenga madhabahu, akatoa sadaka safi.
Safi.
Sasa sikiliza, angalia furaha ya madhabahu, angalia nguvu ya madhabahu. Mstari wa 21, soma kwa sauti. Hapo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21,
Bwana Yesu akasikia harufu ya kumridhisha.
Mwambie mwenzako sadaka ni harufu.
Sadaka ni harufu.
Mwambie tena sadaka ni harufu.
Sadaka ni harufu.
Endelea.
Bwana Yesu akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu.
Akasema moyoni, Sitailaani nchi tena kwa sababu ya nani?
Ya wanadamu.
Ya wanadamu.
Maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Ni mabaya tangu ujana
wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Wangapi wamewahi kuonaga ule upinde ule wa rangi rangi, ule upinde wa mvua? Yes.
Ndio.
Japokuwa nasikia wale jamaa wale wanaorukaga ukuta, halo, wanatumia ile alama. Ngoja ninyoshe Kiswahili, mashoga ndio tunasema wanaruka ukuta. Wanatumia ile alama ya upinde, wanatumia ile alama kwamba ni ishara ya ushoga. Yaani shetani anabadilisha kitu kizuri anakitengeneza kiwe kibaya. Shetani yeye ni mwizi, atengenezagi kitu ila anaiba kitu anakiweka kuwa kibaya. Ndio maana hakuna mwanadamu mbaya, ila shetani anamtengeneza mtu huyo kuwa mbaya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa tunamwona Nuhu, kupitia Nuhu, mtu huyu
mmoja.
Sema kupitia mtu huyu upinde umewekwa.
mmoja, Ndio.
Yaani ule upinde ni wa Nuhu.
Ndio.
Ule upinde wa Nuhu ule.
Amen.
Ule upinde ulikuja kwa sababu ya madhabahu na kwa sababu ya kutoa sadaka.
Amina.
Gharika ikazuiliwa.
Ndio.
Gharika ikazuiliwa.
Amina.
Mafuriko yakazuiliwa.
Amina.
Kifo cha maji kikafutwa.
Amina.
Kupitia mtu mmoja. Haijalishi kwenye ukoo wenu mko wangapi, Yesu anakuhitaji wewe.
Amen.
Usimame kwa nafasi yako.
Amen.
Usianze kusema mbona mimi kwetu wengi hawajaokoka. Wengi hawajaokoka, wewe umeokoka.
Amina.
Wewe unaweza kusimama ukaweka upinde kwenye ukoo.
Amina.
Ya kwamba watu hawatakufa kwa ajali tena.
Amen.
Ya kwamba kansa haitazika watu tena.
Amen.
Ya kwamba pressure haitakuwepo tena.
Amen.
Ya kwamba operation, kuzaa kwa operation unafuta unaweka upinde kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Hebu sema hapo, sema naweka upinde kwa jina la Yesu.
Naweka upinde kwa jina la Yesu.
Kwenye ukoo wangu naweka upinde.
Kwenye ukoo wangu naweka upinde.
Nguvu inatoka wapi?
Madhabahu.
Kwenye madhabahu.
Amina.
Sitaacha kusema maisha yangu yote duniani hapa.
Amina.
Sitaacha kuhubiri juu ya madhabahu.
Amen.
Madhabahu ndio kitu pekee nilichokigundua kwenye wokovu.
Amina.
Tutafanya tufanyavyo, tutaomba tuwezavyo.
Ndio.
Jibu ni madhabahu.
Amina.
Jibu ni madhabahu.
Amen.
Ndio maana hata mkutano ukifanyika nje wanaweka jukwaa. Jukwaa lile ni temporary madhabahu.
Amina.
Yaani inaitwa madhabahu ya dharura.
Amen.
Lakini sio original.
Ndio.
Ndio wanapofanya mkutano wanaweka stage pale.
Ndio.
Maana kile ni madhabahu ya dharura kwa muda ule wa mkutano wa Injili. Ikiisha inabomolewa, inarudi kwenye madhabahu ya mahali pake.
Amina.
Sema amen kubwa. Kwa hiyo tunamuona Nuhu kupitia yeye kujenga madhabahu, laana ikaondoka kwa watu.
Amina.
Kuna watu wanasema Yesu alishakufa akatusamehe, Yesu alishaondoa laana. Na mimi nakupigia makofi, safi kabisa. Yesu alishaondoa laana.
Amen. Amen.
Lakini na kwako ziliisha. Yaani hapo ndo changamoto. Yesu anasema kwa kupigwa kwake tumepona.
Amina.
Sasa swali, je, umepona? Yaani ndo jibu pale sasa. So usibaki tu kusema Yesu alisha maliza pale Golgotha, Kalvari ilishaisha, magonjwa alipigwa kwake, sisi tumepona. Safi kabisa. Jibu, umepona? Kama hujapona maana yake bado kuna laana.
Ndio.
Ndio maana yake. Yaani wewe ndio una majibu.
Umefunguliwa, hujafunguliwa? Sasa watu wengi wanamsingizia Yesu. Jiangalie wewe kwanza. Yesu alishamaliza. Ni kweli Yesu alimaliza, wewe yameisha. Nataka na kwako yaishe.
Amen.
Yaondoke.
Amina.
Kama hayaondoki, ndio maana tunaingia kwenye kipengele kinaitwa maombezi.
Amina.
Hey. Sasa kama yaliisha yote Goligota, yaliisha yote Kalvari, kwa why maombezi? Why maombezi? Ingekuwa tunafanya yale yale kama ya zamani. Hii ndo neno la Bwana, fungueni mioyo yenu, mwendeni nyumbani kwa amani. Amen. Lakini kwa sababu hatujayamaliza, tunaendelea kuyabomoa.
Amina.
Mwambie mwenzako, maiti haitaki ugali.
Maiti haihitaji ugali.
Wala wali.
Wala wali.
Wala suti.
Wala suti.
Wala gari.
Wala gari.
Unajua kuna kitu kimoja cha ajabu sana. Ili mradi uko hai, utakuwa na mahitaji mpaka mwisho. Hata ukiwa na hela utakuwa na mahitaji. Hata ukijenga nyumba utakuwa na mahitaji.
Ndio.
Hata ukiwa na gari utakuwa na mahitaji.
Ndio.
Hata ukiwa na kiwanja utakuwa na mahitaji.
Kabisa.
Hata kama ni msomi utakuwa na mahitaji.
Ndio.
Hata kama umeolewa utakuwa na mahitaji.
Ndio.
Hata kama una watoto utakuwa na mahitaji.
Amina.
Kwa sababu unao uzima.
Amina.
Ule uzima unakufanya kila siku kuhitaji zaidi.
Amen.
Ndio maana huwezi kusema nilishaombewa vizuri sana Jumapili. Ni Jumanne, sitaenda. Niliombewa vizuri sana Jumanne, Alhamisi sitaenda. Usije kama una mahitaji. Ila kama bado unayo, endelea kuomba.
Amen.
Endelea kumtafuta Yesu.
Amen.
Endelea kumtafuta Yesu.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Uhai au uzima wa mtu, yani raha ya maisha ya mtu ni kuwa na mahitaji. Ndio raha. Ndio raha yake. Ndio unaonekana ni binadamu ambaye uko na akili timamu. Kichaa hana mahitaji. Yeye anapita majalalani anaokota. Anapita huko, anaenda huko, anaenda huko, anaenda huko, agongwe na gari, sawa. Alale kwenye mtaro, sawa. Avae nguo, sawa. Asivae nguo, sawa. Yani hajaoga, sawa. Ameoga, yani yeye anaishi tu. Lakini wewe mwenye akili timamu lazima nikikuombea moja Yesu akakufungua, unaanzisha lingine.
Amen.
Unaanzisha lingine. Ndio maana lazima uendelee maombi. Kwani niombee, niolewe? Unafikiri ukiolewa ndo umemaliza? Ndo unalianzisha lingine. Ombea mume wangu anachelewa. Limeingia hitaji lingine. Halo? Halo? Halo?
Amen.
Nahitaji mtoto, unapata mtoto. Baada ya kupata mtoto, kwani ombea mtoto wangu anazurura sana. Nimekuja hitaji lingine. Mtoto amepatikana lakini anazurura. Sema amen.
Amen.
Umepata mtoto lakini ni mzito kusoma, ombea elimu. Kwa ndo maisha hayo. Yaani hayo ndo maisha.
Amen.
Sasa kuna watu wanafikiri yaani mtu ukishaingia kwenye madhabahu kama umeomba umemaliza hakuna tena hitaji lingine. Wasitakuwa maiti. Maiti haina mahitaji.
Ndiyo.
Lakini kama uko hai wewe lazima una mahitaji.
Amen.
Sasa kama una mahitaji maana yake lazima uombe sana.
Amen.
Lazima usimame kwenye madhabahu sana.
Amen.
Ili madhabahu iwe ndio dira, mwelekeo wa maisha yako.
Amina.
Madhabahu, kama ulikuwa hujui ndio andika. Yaani nimekutafunia chakula. Yaani wewe una meza tu.
9.
Wewe utafuni unafanya nini?
Na meza.
Madhabahu imeandikwa mara 369. Kwa mwaka tuna siku 365. Maana yake kila siku lazima madhabahu ikuone.
Amen.
Yaani maana yake Hata kama sio siku ya ibada, pitia madhabahuni.
Kabisa.
Sema asante Yesu kwa uzima, asante kwa yote ulionitendea leo, na asante kwa ulinzi wako. Napoenda nyumbani, Yesu nilinde, unitunze na familia yangu, na mkono wako uwe juu yangu. Amen. Unaondoka. Kila siku madhabahu iko mara 369 kwa mwaka, kuna siku 365. Umepewa na bonus siku 4. Maana yake ni nini? Hao ni mahesabu ya kiroho. Maana yake kila siku mwanadamu lazima aende madhabahuni. Ila sasa tunaingiza ile hekima ya kibinadamu. Tutakuja Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Ile ni hekima. Lakini kanuni ya kiroho ni kila siku. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Yaani hata kama mna ibada, njoo upiga magoti, omba. Nenda. Kuna mwanangu mmoja, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na ndo anasimamia kanisa la Arusha sasa, ni mchungaji. Madhabahuni, akitoka madhabahuni nyumbani kwake. Nikamwambia wewe utakuwa mchungaji, na ni mchungaji.
Amen.
Nikamwambia wewe ni mchungaji, na ni mchungaji. Nikamwambia hiyo roho ulionayo kawaambukize na wengine. Sio kwamba nilikuwa namuhimiza yeye mwenyewe. Nikasema hii ratiba, nyumbani madhabahuni, madhabahuni kazini, kazini madhabahuni, madhabahuni nyumbani, nyumbani madhabahuni, madhabahuni kazini. Alikuwa anateswa na vidonda vya tumbo, alihangaika na mitishamba na mpaka leo hana magonjwa, haumwi.
Amina.
Leo anaombea watu kwa jina la Yesu wanaponywa.
Amen.
Chanzo ni nini? Madhabahu. Madhabahu. Ukiheshimu madhabahu, Yesu atakuongeza.
Amina.
Ukiheshimu madhabahu, Yesu atachochea karama yako.
Amen.
Ukiheshimu madhabahu, utaanza kusahau magonjwa.
Amina.
Unajua watu wengi wanaheshimu hospitali. Yaani nasikia nimeenda kwa specialist, yaani nimeenda pole na nione nani tena, nimekutana yule bingwa. Watu wanaheshimu. Mimi nakuomba ile heshima ile, hebu hamishia hata nusu madhabahuni.
Amina.
Kama huwezi ukaweka yote, hamishia hata nusu. Utaanza kuona Yesu anavyokutendea.
Amen.
Utaanza kuona Yesu anavyokufungua.
Amen.
Kile kiwango cha kuheshimu madaktari, sijasema usiwaheshimu. Waheshimu tu, maana wanakutibu. Hebu hamishia hata robo tu madhabahuni, ile heshima ya madaktari kaweke kwa heshima ya kuhani. Utaona Yesu atakapokufungua.